Sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless. My love is endless. And with this ring I say to the world, you're my every reason. You're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Oh, you look so beautiful in white. Na, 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 na. So beautiful in white tonight. And if a daughter is what our future holds, I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, when she falls in love, we'll let her go. And I walk her down the aisle. She looks so beautiful in white.
I'll be your dream, I'll be your wish, I'll be your fantasy. I'll be your hope, I'll be your love, be everything that you need. I'll love you more with every breath, truly, madly, deeply do. I will be strong, I will be faithful, 'cause I'm counting on a new beginning, a reason for living, a deeper meaning, yeah. I wanna stand with you on the mountain. I wanna play with you in the sea. I wanna lay like this forever until the sky falls down on me. And when the stars are shining brightly in the velvet sky, I'll make a wish and
Nitakupenda, nitakutunza, nitakujali, nitakuheshimu na zaidi yote nitakuombea.
There is a wonder by the comfort and protection of the highest power. In lonely hour, the tears devour you. I wanna stand with you on the mountain. I wanna bathe with you in the sea. I wanna lay like this forever until the sky
Leo nina furaha sana kwa sababu ni
Siku yangu ya kipekee kwenye maisha yangu. Nimefunga pingu za maisha na Mr. Baraka Isaya. Kwa mara ya kwanza tulikutana kanisani, tunaabudu kanisa moja. Mimi na yeye tulikuwa ni wapendwa wa kawaida, lakini kwa sababu Mungu alikusudia mimi na yeye tuwe watu fulani kwa wakati fulani, nafikiri imekuwa kusudi la Mungu leo limetimia.
If it wasn't for your love and mercy, your love and mercy, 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 your mercy, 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 your Lord of mercy, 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 your mercy, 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 your Lord of mercy. Step up my way, mercy, you deserve the glory.
Siku tuliyoingojea mimi na wewe, kwa uwezo wake Mungu leo imefika. Popote uendapo tutakuwa pamoja, Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote, I love
Na ama kwa hakika nikupie siri, bwana harusi amependeza. Ukimtazama makofi tafadhali. Wow, asante sana. Okay. Mtasogea mbele kidogo, alafu nitawapa maelekezo. Mtasogea mbele kidogo, nadhani nitawapa maelekezo. Safi. Bwana harusi anasema sitaki kujisumbua, nimehangaika kutafuta mahari na nitembee kwa kasi. Acha kunisumbua MC. Mtageuka sasa kuangalia nyuma. Kama unaona kucheza ni kazi. Asante sana. Asante sana. Unaweza ukacheza popote pale ulipo. Pale pale uliposimama unaweza ukacheza. Aha. Wimbo pendwa kabisa wa bibi harusi. Yeye anasema ana testify, ana mshuhudia Mungu kwa matendo makubwa aliyofanya. Tunaweza tukaongeza hatua kusonga mbele, muda sio rafiki tafadhali. Kwani Brighters wamependeza hawajapendeza? Sasa tupige makofi na vigelegele kwa ajili yao. Namna hiyo, asante sana. Aha. We testify. We testify. Piga makofi ya juu namna hii. Naona wazazi wa kiume wamependeza na wanafurahia kwamba wa kwao sasa anakuja. Namna hiyo. Asante sana. Bibi harusi, popote pale ulipo, kama unaisikia sauti hii, naomba sasa ujiandae kuingia. Ni muda wako sasa kuingia. DJ, naomba nishikie wimbo sasa. Asante sana. Naomba mtasimama hapo hapo, alafu tukio litakalofuata sasa ni maalum kwa ajili ya kumwingiza bibi harusi ukumbini. Lia. Asante sana. Makofi kwake tafadhali.
Sasa baada ya kusema amekubali, sasa tunawaruhusu bwana harusi na mpenzi wake waende wamuone kama kweli ni Editha Samuel, na baadaye atatuashiria kwamba ni yeye. Baadaye watakuja hapa mbele. Karibu basi.
Na asante sana Pastor. Makofi kwa Pastor tafadhali. Mchungaji wetu kwa wageni anaitwa Daktari Alexander Mayunga PhD, ndiye atakayeenda kuunganisha ndoa hii yenye heshima na baraka kweli. Makofi kwa Pastor tafadhali. Na DJ tafadhali, naomba unipe wimbo mzuri kwa bwana harusi kwenda kumuona bibi harusi, na kisha tuambie ni yeye basi wataongozana. Amen. Twende. Nani amenuna? Namuona mama mkwe pale akifurahi kweli. Ni heshima kama mzazi kuona binti yake sasa yuko tayari kwa ajili ya ndoa, majukumu haya.
Mtenda miujiza amebeba majibu, napokea muujiza, ninamfurahia.
Baraka sasa amepokea majibu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo Brighters imefanya kazi nzuri kweli kweli. DJ, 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 asante sana DJ, muda sio rafiki. Makofi tafadhali kwa ajili yao. Naomba sasa tumsogeze mbele.
Sema Bwana hajauziwa mbuzi kwenye gunia, ni yeye. Makofi tena tafadhali. Bibi harusi alishaonekana sasa, nadhani sasa tunaweza tukasogea mbele. Naam. Okay, asante DJ. Wakati wanabadilishana mawili matatu, anasema pole sana kwa jua kali na mambo yote yatakuwa sawa. Naomba sasa tukae mkao wa kusonga mbele, wa kusogea mbele. Bwana harusi, bibi harusi, kisha Brightest tutafuata nyuma tafadhali. Tutaenda nyuma yao. Brightest kwa upande wa kiume na wa kike tutakuwa nyuma yao. Gelegele. Safi sana. Nao wamependeza kweli kweli, ni wenye kuvutia na wanaonekana wamevaa uhusika wa tukio hili. Aha. Yes. Brightest hawa nao pia wamependeza, wanavutia kweli kweli. Namuona mama pale mtendaji. Twende. Nisaidie kutikisa kichwa japo umekaa. Tikisa tu kichwa namna hiyo. Asante. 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 Asante sana Joseph Faustini, mwenyekiti wa vijana. Namshukuru huyu maana vijana wake ndo hawa sasa wamekuwa wanaenda hatua nyingine ya kuwa baba, mama, watoto. Safi sana Baraka. Tabasamu mingi kweli kweli. Ehe. Namna hivyo ndivyo wanapoingia. DJ tafadhali. DJ naomba ushikilie namna hiyo. Naomba ushikilie namna hiyo. Makofi kwao tafadhali. Aise, mambo ni mazuri sio mazuri? Wamependeza? Naam, hawajapendeza. Mmeiona shera ya bibi harusi? Kwa taarifa fupi, hii imetokea Vancouver kule Canada, lakini suti ya bwana harusi imetokea Toronto kule Canada. Makofi kwao tafadhali. Asante sana. Naomba watoto sasa tutasogea kupisha hivyo vitu vya mbele, ni special kwa ajili ya Brightest.
Tangu tuanze kutangaza hatujapata pingamizi la haki, lakini siku ya leo pia nimechukua nafasi hii kuambia mkutano huu. Na kwa sababu hiyo basi napenda tena niulize mara ya mwisho, wapenzi wangu, tumekutanika hapa leo mbele za Mwenyezi Mungu na mkutano huu ili tuwaunganishe mwanamke huyu na mwanaume huyu katika ndoa takatifu ambayo imesifiwa na Paulo Mtakatifu ya kwamba iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo haifai mtu yeyote kuingia katika hali hiyo kwa haraka ama kwa kutokufikiri, bali kwa utaratibu na katika kumcha Mungu. Watu hao wawili wanataka sasa kuingia katika hali hiyo takatifu, na mtu yeyote akiweza kuonyesha sababu ya haki, watu hao wawili wasiunganishwe kwa halali, na aseme sasa. Kama kuna mtu yeyote ambaye anaweza akasema Baraka mume hatakikani amuoe Editha na Editha asiolewe na Baraka, basi kama kuna mtu yeyote ana sababu ya haki na aseme sasa. Na dakika chache, naweza kama upo unaweza ukasema mimi hapa huwa hatakikani amuoe Editha kwa sababu ya haki. Ya nimeacha nafasi hizo, wasema kwamba mfungishaji wa ndoa alienda haraka haraka. Mimi nilikuwa na sababu ya haki. Naona hakuna mkono yoyote. Na basi na au sasa anyamaze siku. Hebu tumshangilie.
Surprise!
Ambapo siri zote za mioyo ya watu itakapofunuliwa, na wataka ninyi muungame sasa, mmoja wenu akijua kizuio cha kumzuia asiungamanishwe kwa halali katika hali takatifu ya ndoa. Kwa kuwa jueni ya sasa kwamba watu waunganishwapo kwa njia isiyoamriwa na neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu, kisha ndoa yao si halali. Sasa kama labda Editha Baraka anasema ameahirisha labda, basi tunawapa maiki kama ipo, waseme kama labda hajabadilika, patia wapatie. Sijaahirisha. Jamani, simshangilie, hajaahirisha. Twende kwa Editha.
Sijaahirisha.
Ya kwa kusema hivi, wameturuhusu sasa tuendelee kufungisha ndoa yetu, na waomba mkae. Na wakati wamekaa, kabla hatujaendelea na mambo mengine, ninaomba sasa niwatambulishe watu muhimu ambao wamewasababisha Baraka na Editha wawepo hapa duniani. Napenda nichukue nafasi hii kuwatambulisha wazazi wa Baraka. Naomba wasimame watupungie. Asante, asante, asante. Naomba sasa pamoja na msafara wao ambao wameambatana nao, naomba nao wote wasimame watupungie mkono.
Na si kwamba wewe ni mjanja kuliko watu.
Asante, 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 asante. Mungu awabariki sana. Na sasa tunageukia kwa upande wa biharusi. Pamoja na hayo, tunaomba pia walezi wa Editha, bibi na bwana Charles Mpambe na mke wake Pamela, naomba msimame. Lakini pamoja na hao wageni wote, ndugu na jamaa, wajomba, wanani, wababu ambao wameambatana na msafara wa wazazi, naomba tusimame wote mtupungie mkono. Haleluya. Na baada ya hapo nipende kuwa mablaktasi wao, naomba nao wasimame watupungie mkono. Bali na hapo na mume wake anaitwa mchungaji Mwalimu Julius Mabamba pamoja na mume wake, naomba msimame mtupungie mkono. Bila kumsahau MC wetu Mbatia, naye atupungie mkono. Kwa kusema hivi sasa, naomba kwa yetu ya hapa tuimbe wimbo mmoja wakati tukifanya hivyo tukitoa sadaka zetu za ibada ya ndoa. Asante. Karibu kwa yetu muimbe wimbo mmoja. Umepeka pale Mbatia, umepeka pale.
Sema tutakuwa tunatoa sadaka zetu za ibada yetu ya ndoa. Asante kwa wale ambao mmefanya hivyo, Mungu awabariki. Na tunakwenda kuona neno la Mungu katika kitabu kile cha Mithali sura ile ya 31. Mithali sura ile ya 31. Ole. Katika ile Mithali sura ya 31, hii ni shida. 31 mstari ule wa 10 inasema, mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Naomba niombe. Baba, nakushukuru kwa mchana huu, naomba uwe na sisi.